Ndugu mpenzi mtazamaji wa Chemba Online TV, moja kati ya platform kubwa ambayo inakupa nafasi ya wewe mtazamaji lakini pia msikilizaji kupata habari na matukio yanayozidi kutaradadi ndani na nje ya mipaka ya wilaya yetu. Hapa niko kwenye ufunguzi lakini pia uzinduzi wa chaneli mpya ya Chemba TV Online ambayo inafanyika katika viwanja vya VETA wilayani Chemba. Wageni wengi wengi wamejitokeza, nia na dhumuni ni kujumuika katika uzinduzi wa chaneli hii ya Chemba. Hapa niko na moja kati ya watu walioweza kushiriki ama kuhudhuria katika hafla hii. Niko na kaka hapa. Habari ya saizi?
Wana safi sana. Kwanza kabisa nina furaha kubwa kwa tukio ambalo nakuja kulifanya. Nimetoka mbali, nimetoka Dodoma, wilaya ya Mpwapwa, nimekuja kuwakilisha. Niko hapa Chemba kwa ajili ya uzinduzi wa TV yetu bora kabisa, Chemba TV Online. Tunasema hivi, sisi na wewe.
Bana kaka, katika watu ambao wameweza kuhudhuria siku ya leo, bana unaonekana umetupia sana. Humu ndani unaenda kufanya nini? Kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wametokelezea vizuri sana katika hafla ya leo. Nini zaidi ambacho umeandaa huko ndani?
Kabisa kwanza watu ambao watakuwepo leo katika shughuli yetu ya uzinduzi wakae kabisa wakijua kwamba wako na MC ambaye unamuona hapa mbele yako, naitwa MC Eli Mafishi. Ndicho nitakiwasha huko ndani. Hivi tunavyoviongea hapa huko ndani vitakuwa zaidi ya hapa ambavyo unaviona. Tuko kwa ajili ya jambo moja kubwa sana ambalo hajawahi kutokea. Chemba ni wilaya ambayo wakisema kiuhalisia, kihistoria ni wilaya ndogo sana, lakini ina vitu vikubwa sana. Ukitaka kuamini usiache kusubscribe na kulike Chemba Online TV YouTube hiyo nazungumzia, lakini pia ukiingia Instagram utaikuta hivyo hivyo Chemba TV Online na sehemu zote. Njoo ushuhudie vitu vingi sana. Kuna historia nyingi sana. Nimepata kuambiwa kwamba kutakuwa kuna habari alafu kuna habari za michezo, kuna siasa humo ndani, lakini pia kusahau pia kuna mambo ya utamaduni. Utamaduni kama unavyojua, wilaya ya Chemba ama mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chemba kuna vivutio vingi sana. Kwa hiyo vyote hivi utavikuta ndani ya Chemba Online TV.
Kaka, tunashukuru sana.
Bwana safi, mimi niko ndani.
Asante sana. Asante, shukuru sana. Endelea na kazi yako. Hongera sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, huyo ni moja kati ya mtu ambaye anamshiriki ama kuhudhuria katika uzinduzi huu ama hafla ya uzinduzi wa chaneli ya Chemba TV Online. Huyu ni mshereheshaji MC Eli Mafishi. Wengi wanazidi kutiririka, lakini pia kikubwa watu wametupia, watu wamependeza. Karibu sana Chemba TV Online, sisi na wewe, karibu ungana nasi. Mtazamaji, watu wengi wameweza kuendelea kuwasili lakini pia kushiriki katika hafla ya uzinduzi huu. Hapa niko na moja kati ya watu ambao wameweza kushiriki katika hafla ya uzinduzi wa chaneli hii ya Chemba TV. Kaka, habari za muda huu?
Salama kabisa.
Bana, kwa majina unaitwa nani? Unaweza kujitambulisha jina lako na kazi unaofanya na namna ambavyo umeweza kufika katika viwanja hivi vya VETA.
Kwa majina mimi naitwa Raki, ni msanii kutokea Kondoa.
Okay. Msanii kutoka Kondoa umeonekana ni mmoja kati ya washiriki ambao umeweza kufika mapema kabisa katika hafla hii. Uzinduzi wa Chemba TV Online, unadhani kuna faida gani ya vyombo vya habari kama hivi hasa kwa kazi zenu wasanii na namna ambavyo mnaweza kupush ama kuendeleza tasnia yenu ya sanaa?
Uzinduzi wa Chemba Online TV kwa mimi naweza nikauzungumzia una advantage nyingi. Kwanza nikiongelea kwa mimi kama sisi wasanii inatusaidia kwa sababu tunaweza kuposti kazi zikawafikia watu. Tofauti na hapo kabla ilikuwa ngumu, maana una promo kazi wewe mwenyewe kama wewe kwa kuposti, ila naona uwepo wa TV utatusaidia kupush kazi zetu sisi kama wasanii. Pia kwa wananchi na wanajamii pia ina faida kubwa kwa sababu itasaidia ufikishaji wa habari hivyo na kupata taarifa kwa urahisi.
Bana, hongera sana. Bana, nashukuru sana, endelea kuenjoy, endelea kushiriki katika uzinduzi wa hafla hii. Karibu sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kushiriki katika hafla ama uzinduzi wa chaneli ya Chemba TV Online. Tupo karibu kukusogezea, lakini pia kukuonesha namna ambavyo kila tukio na kila jambo linalotokea hapa tunakuripotia wewe mtazamaji wetu. Chemba TV, sisi na wewe. Dau ama moja kati ya mtu aliyeweza kushiriki katika hafla hii. Kaka, habari za muda huu?
Asante, nzuri tu.
Bana, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Soul King, ni mwanamuziki all the way from Kondoa is my home, japokuwa naishi Mtwara currently.
Bana, safi sana. Bana, wasanii imeonekana ni mmoja kati ya watu ambao mnasupport hasa harakati za media. Unadhani ufunguzi ama uzinduzi huu ama hafla ya leo ina impact gani katika game yako?
Actually, ukiwa mwanamuziki cha kwanza unachokihitaji ni exposure. Exposure is everything, kwa sababu unapokuwa unakutana na watu mbalimbali wanajua kwamba sanaa yako inafanyika kwenye eneo gani na vipi, kwa sababu hii ni Chemba Online TV, actually ni platform. Kwa hiyo kupitia hii pia na sisi tutapata fursa ya kujitangaza Watu wengine, japokuwa na sisi pia tunafanya kazi ya kuitangaza sababu hii ni ya nyumbani.
Bana, uko umewasili ama upo katika umeshiriki katika hafla hii, unadhani huko ndani unategemea nini katika hafla hii ama uzinduzi wa channel hii?
Kiuhalisia ni mauaji. Ni mauaji, maandalizi yanaonekana kuanzia nje, najua ndani kitawaka sana.
Unatuahidi nini sasa watazamaji huko ndani unapoenda kwenye uzinduzi wa hafla hii? Unadhani unaenda kufanya maajabu gani mzee?
Kutakuwa na show kali sana. Yaani wale wapenzi wa acoustic na nyimbo zingine za live, mziki wake umefika nyumbani na huko ndani leo kitawaka. So sio kitoto.
Mimi nashukuru sana. Bana, karibu sana, endelea kuenjoy, tuko pamoja. Bana, ndugu mpenzi mtazamaji, huyo ni moja kati pia wasanii ambao wameweza kuwasili ama kushiriki katika hafla ya uzinduzi wa channel mpya ya Chemba Online TV. Chemba TV, tuko pamoja na wewe kukusogezea kila nukta, lakini pia kila tukio ambalo linaendelea kutukia katika viwanja hivi vya VETA wilayani Chemba. Karibu ungana nami. Hapa pia niko na moja kati ya washiriki ambao wameweza kushiriki katika hafla hii ya uzinduzi. Kaka, habari za muda huu?
Safi kabisa bro.
Bana, umetupia kinyamwezi unaonekana, bana umeonekana, bana umedrip check bana, usio? Bana, hongera sana. Bana, unaweza kutumisha jina lako, umetoka wapi na kazi yako unayofanya, na hasa ambavyo katika siku ya uzinduzi wa hafla hii namna gani unajisikia na kipi ambacho unahisi kinaweza kutokea huko ndani?
Yo, it's your boy Badibama all the way from Mase Gang, au sio bana? Nawakilisha Kondoa pia. Nimetoka Arusha. Ya harakati zangu sasa hivi nafanya Arusha nini, nimekuja kufanya event ya mwanangu hapa, uzinduzi wa Chemba TV. Ya nitafanya performance pale Badibama kwa bila kukosa yani. Si unajua?
Bana, umesema unaenda kufanya performance. Unadhani tutarajie nini humo ndani? Kwa sababu wasanii ni wengi, kila msanii akija hapa anasema kwamba bwana, mimi naenda kupiga performance kubwa. Unadhani unatuahidi nini sasa kama watazamaji wakati huu ambapo unaenda kuingia ndani na kuendelea na uzinduzi wa hafla hii?
Ya watazamaji mimi nawakaribisha nini ambao wanaona live nini waje waone performance kutoka kwa Badibama. Yeah.
Bwana, karibu sana. Bwana, endelea kuenjoy brother, karibu sana. Bwana, ndugu mpenzi mtazamaji, hao ni moja kati ya wasanii ambao wanaendelea kutiririka, lakini pia wanaendelea kuingia katika viwanja hivi vya VETA. Kubwa ni kushiriki, lakini pia kuhudhuria, lakini pia kuperform katika hafla ya uzinduzi wa channel ya Chemba TV. Chemba TV, sisi na wewe, nazidi kukusogezea habari, lakini pia matukio ambayo yanazidi kutendeka siku lengwa. Karibu sana, ungana nasi. Maji, kama nilivyokwisha kusema hapo awali, watu wengi wanazidi kufurika, na hapa pia niko na moja kati ya watu ambao wameweza kuhudhuria katika hafla hii ya uzinduzi wa Chemba TV Online. Kaka, habari za muda huu?
Habari salama kabisa kaka.
Bana, kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Bonge Viwanja.
Bana, umeonekana maarufu kama Bonge Viwanja.
Ndio.
Bana, mmoja kati ya watu ambao wameonekana kuhudhuria ama kuwepo kwenye hafla hii ni wewe. Unaweza kujitambulisha unafanya kazi gani, ama hapa umekuja kama nani, na namna ambavyo unaona tukio hili linaendelea kuratibiwa ama kufanyika katika ukumbi huu wa VETA?
Ya, kwa kazi ninayofanya hii Bonge Viwanja, Bonge Viwanja imebeba vitu vingi. Nafanya sanaa pia, nafanya kazi ya kuuza viwanja, mashamba, ndo maana ya Bonge Viwanja. Pia leo nimekuja kushiriki kwenye uzinduzi wa media hii online kwa sababu ni kitu kikubwa sana Chemba na ni kitu ambacho tulikuwa tunakitamani sana. Na toka tulivyoanza kusimama nilikuwa naamini tutafika hapo. Naona hapa tulipofika hapa, hapa ni mbali sana blaza.
Bana, nashukuru sana. Bana, Unasema TV, wewe ni mmoja kati ya msanii, umeweza kusema kwamba moja kati ya vitu ambavyo umefurahishwa ni sisi kufikia kwenye lengo hili kwa pamoja kama wilaya. Unadhani chachu gani inaongeza kuwepo kwa media hii ama chombo hichi cha habari kupitia kwa hasa nyinyi wasanii na kazi zenu za wasanii inasaidia vipi?
Hii hapa naamini kwamba itaenda kuibua vipaji vile ambavyo viko chini, ambavyo havionekani, havifikii media kubwa, vitaenda kuonekana. Alafu pia na kazi zetu si kama tunazofanya kazi zetu kama hivi, huenda zilikuwa haziwezi kuwafikia wale walengo wengine ambao wana mahitaji kama ya kwetu ambayo tunayafanya. Yataenda kufikia kupitia media hii naamini. Kwa sababu media hii ni kituo kikubwa sana Chemba.
Nashukuru sana. Bwana, karibu sana. Endelea kuenjoy, lakini pia endelea kufurahi matokeo yanazidi kutokea. Hongera sana, hongera sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyosema hapo awali, wasanii, wadau na watu mbalimbali, viongozi wameweza kutiririka katika viwanja hivi. Tuko pamoja kusogezea mambo yanayozidi kutaradadi ama kutukia katika viwanja hivi vya VETA wilayani Chemba. Karibu ungana nasi. Moja kati ya watu walioweza kushiriki katika hafla hii, tuko na moja kati ya mtu ambaye naye ameweza kusogea katika viwanja hivi, atatuambia jina lake, lakini pia namna ambavyo anajisikia katika hafla hii ya uzinduzi wa Chemba TV Online. Kaka, habari za muda huu?
Salama kabisa.
Bana, unaonekana mwenye furaha na Kufika katika viwanja hivi. Unaweza kutambulisha jina lako ni nani, lakini pia wewe unafanya kazi gani na vitu ambavyo unashughulika navyo?
Ndio, mimi kwa majina naitwa Osman Ramazani Muka almaarufu Muka TZ. Ni msanii wa kizazi kipya hususan upande wa Zuku. Nimekuja hapa kwa ajili ya uzinduzi wa media yetu na nimefurahi sana na natabasamu kila muda kwa sababu kila ninayemuona hapa ana furaha. Kwa hiyo sina budi kuwa na furaha.
Bana, karibu sana. Bana, umesema wewe ni msanii na utakuwa ukiperform katika siku ya leo ya uzinduzi. Unadhani nini umekiandaa kwa watu watakaokuja kuhudhuria hapa?
Nimeandaa zawadi kubwa sana ambayo naweza nikasema ni kama surprise ambayo wataikuta huko ndani ya ukumbi mwenyewe.
Asante sana.
Okay.
Karibu sana. Karibu sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, huyo ni moja kati ya msanii ambaye naye ameweza kushiriki ama kufika katika viwanja hivi vya VETA. Lengo ni kushiriki lakini pia kuhudhuria cha hafla ya uzinduzi wa chaneli mpya ya Chemba TV Online. Mimi naitwa Abri. Karibu ungana nami. Chemba TV, sisi na wewe.
Kama unaiangalia hii ni Chemba TV Online. Tuko na msanii mwingine ambaye atakwenda kutuambia majina yake na atakwenda kutuambia anaimba mziki wa aina gani hapa Tanzania. Aisi hapa tuko Chemba viwanja vya VETA. Tunakwenda kumsikiliza msanii, atajitambulisha na pia atatuambia yeye anaimba nini na anatokea wapi. Kaka, mambo vipi?
Bana, fresh kabisa.
Uko vizuri kabisa kaka?
Mungu ni mwema, nashukuru tuko poa kabisa.
Yes, unaweza kutueleza majina yako, unaitwa nani na unaimba aina gani ya muziki?
Bana, kwa majina naitwa Daki Braki, natokea wilaya ya Chemba, kijiji cha Kidoka, mzaliwa wa Dodoma. Muziki naofanya mimi nafanya hip hop.
Tunakwenda kufungua Chemba Online TV ambayo inasema kauli mbiu yake kwamba sisi na wewe. Na vipi, unawaahidi nini mashabiki wako ambao wanakutazama na wanakufuatilia kwa mwaka huu?
Mimi nadhani mwaka huu watarajie vitu vizuri sana. Vitu vizuri sana ambao moja kati ya vitu ambavyo tushai kufanya kabisa ambavyo natarajia vitakuja siku sio nyingi. Naamini wataenjoy kwenye Chemba TV. Naamini moja kati ya vitu ambavyo ni fursa kubwa sana kwetu wasanii. Nafurahia kuona kitu kama hiki, maana ni kitu kizuri ambacho kitanisapoti mimi kwenye kazi yangu ili iweze kufika sehemu ambapo nilikuwa natarajia.
Basi tunakushukuru sana, endelea kukaza na pia endelea kufuatilia Chemba TV Online.
Bana, tuko pamoja.
Tuko na msanii mwingine hapa. Yes, kama tunavyomuona hapa atakwenda kujitambulisha majina yake na pia atatuambia anafanya nini katika tasnia hii. Aisee kaka, mambo vipi?
Kama kawa inakuaje?
Safi. Jina la usanii unatumia jina gani?
Tumia jina la Zizo Gamba. Mimi naimba mziki wa aina wa hip hop.
Okay, kwa hapa wilaya ya Chemba au mkoa wa Dodoma, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Kidoka.
Kidoka, okay. Na umeshatoa ngoma kadhaa hapa katikati. Vipi, kuna video yoyote ambayo umeshatoa hivi karibuni au umeshatoa video toka uanze kuimba mziki?
Video ninayo moja, lakini pia sasa hivi kuna video natarajia kuiachia tarehe za hapo mbeleni, itakuwa out.
Okay. Sasa kama umeshaachia video moja, una mpango gani au unawaahidi nini mashabiki wako sasa kwa muda huu unaokuja?
Mimi nachoahidi mashabiki zangu ni wa stay tuned. Mimi ni Zizo Gamba, nipo nawaandalia kazi kibao nzuri ambazo watazipenda. Burudani zangu ni nzuri pia, nafanya mziki wa hip hop.
Basi nakushukuru sana.
Asante sana.
Yes, kama tulivyomsikia huyu ni msanii wetu wa hip hop kutoka Kidoka na yeye anajiita Zizu Gamba. Endelea kufuatilia Chemba Online TV. Mbele yangu kushukulia kwangu hapa niko na producer mkubwa sana, producer ambaye anaiwezesha wilaya ya Chemba wasanii chipkizi na wale wasanii wazoefu kwenda kutoa ngoma kwake. Sasa yeye ni nani na atatuelekeza anatumia njia gani kuwafikia watu wote. Zamani watu walikuwa wanaenda mbali sana kutafuta maproducer, lakini bahati nzuri na bahati iliyo njema zaidi siku hizi tuna producer kutoka katika wilaya yetu ya Chemba. Aise kaka, mambo vipi?
Si safi kabisa.
Majina yako unaitwa nani kaka?
Kwa majina kamili naitwa Ibrahim Maulidi. Kwa jina la usanii au la kama producer natumia Ibu Beats.
Yes, Ibu Beat, na umekuwa mkombozi sana wa wasanii chipkizi kutoka katika wilaya yetu ya Chemba mkoa wa Dodoma. Okay, tunaona kwamba Kidoka ni kata lakini wilaya ni Chemba. Kwa nini umeamua kwenda kuweka ofisi yako au studio yako Kidoka katani na usije ukaweka wilayani? Kwa nini?
Sasa hayo ni mapendekezo binafsi. Ni mapendekezo binafsi hayo, ni kutokana na jinsi ninavyoichukulia mimi wilaya na kata ya Kidoka. Kwa hiyo inaweza ikawa labda nikiwa Kidoka nakuwa na wigo mpana kuliko nikiwa Chemba.
Okay, asante sana kwa kutuambia mawili matatu, lakini pia unaahidi nini sasa? Unawaahidi nini wasanii ambao wewe unawawezesha leo hii kuonekana kwenye platforms mbalimbali, social medias na nini, unawaahidi kitu gani?
Nawaahidi mziki mzuri, ni waje wafike, tutafanya kazi nzuri na itatoka vizuri. Ni hivyo tu, nawaahidi mziki mzuri ili kuweza ku grow up kwenye music yao.
Basi tunakushukuru sana. Aisee, kulia kwangu alikuwa ni producer ambaye anategemewa katika wilaya yetu ya Chemba, lakini yeye ofisi yake au studio yake ameiroketi pale Kidoka ambapo